Asalamu alaikum ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa chaneli yetu hii ya Ujua Talent. Ni siku na wakati nyingine tunakutana katika kupashana habari mbalimbali katika michezo. Kubwa ni katika upande wa magazeti, habari ambazo zimetufikia hii leo siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2021. Kama ilivyo ada ama ilivyo kawaida, basi nitaanzia moja kwa moja katika gazeti la Mwanaspoti ambalo lenyewe ni mahususi zaidi kwa ajili ya gazeti, kwa ajili ya taarifa hizo za michezo. Linasema hivi: Simba pasi mbili bao, Gomez hapa mastraika mbinu mpya, moto wa Morrison Mugalu usipime. Alafu katika mkali wao Mugalu ametupia nyavuni mabao 8 katika ligi kuu ya Tanzania bara. Alafu akasema atawakera mzee wa kuwakera BM3 amekuwa mtamu kinoma kwa hivi sasa. Haya ndio magazeti ama taarifa ya kwanza kabisa katika gazeti hili la Mwanaspoti. Ninakwambia habari nyingine kwamba hivi Europa League leo AS Roma dhidi ya Manchester United saa 4 usiku. Nabi awapi awataja Luis Chama, Carlinhos azua hofu. Ligi kuu Jumamosi, Simba vs Yanga saa 11 jioni kwa Mkapa. Mechi 8 assist 3 mabao 3, Carlos Carlinhos huyo. Alafu huku habari picha ni wachezaji hapa, hawa ni wachezaji wa Manchester United na hiyo AS Roma leo lazima akitaumana. Hiyo ni gazeti la Mwanaspoti upande wa mbele. Upande wa nyuma linasema hivi: Euro milioni 90, tulie ni Manchester United inambeba Kane kutuliza mashabiki. Iwe Manchester United inambeba Kane kutuliza mashabiki. Pigo Arsenal, Luiz hachezi msimu huu. Hapo sasa kwa nini hachezi? Gazeti la Mwanaspoti upande wa nyuma lina taarifa zaidi. Huyu ni David Luiz, yes. Anaachana na gazeti hilo la Mwanaspoti, naingia katika gazeti lingine, gazeti la Mwananchi katika upande wa michezo. Lenyewe linasema hivi: Simba Yanga si mechi ya kuonyeshana. Simba Yanga si mechi ya kuonyeshana. Wafungaji wa Kariakoo Derby wafunguka siri ya dakika 90. Wafungaji wa Kariakoo Derby wafunguka siri ya dakika 90. Hapo ni habari mbili, lakini habari picha ni wachezaji wa klabu ya soka Simba wakipiga jaramba ama tizi ama zoezi, kama ilivyo kwa lugha nyepesi kabisa, katika uwanja wao wa Mo Arena. Na chana na gazeti hilo, naingia katika gazeti lingine la Habari Leo. Tambo kibao Simba Yanga, tambo kibao Simba Yanga. JKT yashinda nyumbani, Mtanzania kuzichezesha Pirates na Raja Casablanca. Hapo sasa huyo ni refari. Tanzania kuchezesha Pirates na Raja Casablanca. Hapo na tena habari hiyo, na kuja habari nyingine katika gazeti hilo hilo la Habari Leo. Professor J, muziki wetu umekuwa. Ocean Silent ya dhamini wanariadha wa taifa. Hapo sasa kuna habari picha hapa nyingine, wachezaji wa klabu ya soka Simba, panamuona Bernard Morrison pamoja na nyingine za Stonyoni huyo au akipiga jaramba katika uwanja wao wa Mo Arena. Na chana na gazeti hilo la Habari Leo, naingia katika gazeti lingine la Nipashe. Nakwambia hivi: Mahrez sasa ndio shujaa wa Guardiola City. Mahrez sasa shujaa wa Guardiola City. Gomez, hesabu za Kaizer Chiefs CAF kwa Yanga. Hesabu za Kaizer Chiefs CAF kwa Yanga. Hapo sasa. Asema wana kila sababu ya kushinda Jumamosi. Uongozi wadai ikitendeka uwanjani hatoki mtu kwani. Hapo sasa Nabi ana jambo lake Jumamosi. Jambo lake Jumamosi. Hapo kukinukisha tena hiyo hapo mechi hiyo inaonyesha habari picha wachezaji wa Simba na Yanga. Hii ilikuwa ni kwenye kombe la Mapinduzi Cup. Hapo unamuona Joash Onyango, mchezaji mwingine akiruka kichwa. Haya, hilo ndio gazeti la Nipashe katika upande wa michezo. Na chukua gazeti lingine Majira katika upande wa michezo. Lenyewe nasema hivi: Nabi ashinde mwenyewe Kariakoo Derby. Nabi ashinde mwenyewe Kariakoo Derby. Nchi tano zathibitisha kushiriki Kabadi Afrika. Kabadi Afrika. Tiketi za shambuliwa, mashabiki waamsha shangwe. Hilo ndio gazeti la Majira katika upande wa michezo. Emirates yachochea moto wa nyota Simba kimataifa. Hapo sasa, hilo ndio gazeti la Majira katika upande wa michezo. Achana na gazeti hilo, naingia katika gazeti lingine la Uhuru. Wanakuambia hivi: utamu mechi Simba SC Yanga wazidi kukolea. Utamu mechi ya Simba Yanga wazidi kukolea. Nyota ufukweni wapimwa afya zao. Chui yatwaa kombe la Magufuli.
Cruz ambakisha Zinedine Zidane. Afa kaandika 25 idadi ya mechi ambazo bingwa mtetezi Simba amecheza ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara msimu huu. Hapa ngombe hivi, Boni Mwaitege atangaza ujio wa albamu kamili. Ya albamu kali. Hilo gazeti la Uhuru. Achana gazeti hilo na shika gazeti lingine, Jamvi la Habari katika upande wa michezo. Viwanja vingi Afrika havina vigezo vya kuchezesha michezo ya kombe la dunia. Viwanja vingi Afrika havina vigezo vya kuchezesha kombe la dunia. Hiyo ni taarifa ya kwanza. Boko awatahadharisha mashabiki wa Simba. Boko awatahadharisha mashabiki wa Simba. Manara ataja viingilio sahihi. Waziri mkuu kushuhudia pambano la Kiduku na Dula. Waziri mkuu kushuhudia pambano la Kiduku na Dula. Jamvi la Habari katika upande wa michezo lina taarifa za namna hiyo. Na mimi naachana gazeti hilo moja kwa moja naingia katika gazeti lingine la mwisho kabisa katika upande wa michezo la Sport Extra. Wanakwambia hivi, Simba Yanga Mei 8 saa 11 jioni wamekwisha. Vigogo Simba vamia kambi, Mugalu Boko akabidhiwa Yanga, Jobu aandaliwa kuisimamisha Simba. Hapo sasa Star Yanga Nabi aanza na Carlinhos, Star Yanga Nabi aanza na Carlinhos. Weka nje Feitoto. Chama Luis Wright kisa Yanga. Manula apewa zoezi maalum kumzuia Yakuba. Hapo sasa Yakuba ni maana ndio tishio kweli kweli kwa hivi sasa. Hilo ndio gazeti la Sport Extra Ikulu ina taarifa za namna hiyo ambazo zimeandikwa katika ukurasa wake wa mbele. Kwa hiyo kama kuna habari yoyote ambayo umeipenda, unaweza kufuatilia kujipatia nakala yako. Nakumbuka magazeti haya yanauzwa kwa bei poa kabisa. Kwa hili gazeti linauzwa shilingi 500, yes, mpaka shilingi 1000. Unapata gazeti lolote ambalo umelipenda. Kumbuka hapo jana pia, labda nikuelekeze kidogo, kuna mtanange kati ya Chelsea dhidi ya Real Madrid katika ile michuano ya kufuzu fainali ya UEFA, ambapo klabu ya soka ya Chelsea ilipata ushindi wa mabao 2-0 na kuungana na Manchester City katika kuwania kombe hilo. Maana UEFA mwaka huu ipo England. Sasa nani mkali hapo? Chelsea dhidi ya Manchester City, lazima kitaumana fainali ya UEFA. Ndio zilikuwa habari katika upande wa michezo ambazo zimetufikia hii leo asubuhi hii leo mezani Mei 6. Jumamosi, Simba na Yanga, dabi ya Kariakoo, nani zaidi? Hapo tutajua siku hiyo hiyo. Unaweza ku comment hapo chini, ila mimi nasema thanks for watching this video.